Nyeri, kwani kuchelewa kwa mvua kumesababisha bei ya bidhaa katika kaunti hiyo kuongezeka maradufu. Martin Munene anazungumza na wateja pamoja na wafanyabiashara katika soko mjini humo. Munene.
Naam, asante sana Swale, na kama ulivyosema basi unatupata moja kwa moja kutoka soko ya Nyeri Open Air, na nataka tuweze kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya biashara hapa, pia tukiweza tuzungumze na wateja tujue bei ya bidhaa imeenda vipi, na nataka tuanze hapa ambapo niko, tuanze na bei ya nafaka. Kwa mfano kama unavyoona au unavyoona hapa utaona aina mbalimbali za nafaka, na nataka tujue tu ama bei imebadilika ama bei iko sawa, na tutaanza hapa tu na mam huyu anataka uniambie unaitwa nani na uniambie biashara iko namna gani, haswa tukizingatia kwamba mvua imechelewa.
Kwa kwanza kwa majina yangu naitwa Susan Wanjiru Mukiri na ni mfanyikazi wa hapa Open Air Market, na biashara kama vile ilivyo iko chini sana na vitu zimepanda sana, na tukisema ukweli watu hawanunui vitu kwa sababu ya vile vitu zimekuwa juu zaidi. Kama sasa wale wanaajiriwa hapa, wengi wetu wako na njaa. Ukienda hata hapa mashinani, Majengo, Kiawara, hata sehemu nyingi hapa, hata upande wa Ngangarithi na kule kwingine, watu wako na njaa sana, kwa sababu anaajiriwa shilingi 300 kwa siku, na hizo pesa anajaribu kupima kupima, wanalala njaa. Kwa hivyo hata serikali ikija inakuja inaangalia vitu huku, zinaona vitu kunajaa vitu, kuna nyanya, kuna mawere, kuna matunda, kuna vitu za aina nyingi, lakini watu hawawezi kujinunulia, wengi wanalala njaa. Vile ningeuliza serikali waingie huku mashinani, kwa sababu wetu wengi wanalala njaa kwa sababu ya vile pesa zinakosa, vitu zimepanda juu sana. Wengi wetu hatuli vitu nyingi. Kama sasa akija nanunua tu maharagwe ya shilingi 40, ya 40 shillings, na hiyo maharagwe akienda kupeleka kwa ana watoto kama 10, wao watoto wanalala njaa. Hata akikuona mtoto hivi, akikuona ukila kitu analilia. Kama pahali ninakaa, wengi wao wako na njaa. Hata wakati mwingine nilikuwa tu nikija kwa soko, nilikuwa nimejipebea kamkate, kamtoto kakalia, kakaniambia nipatie. Hakakuwa kakijua kama niko na kitu kwa chondo, nilirudisha tu na nikakapatia. Kwa hivyo serikali ingilia hapa, wanakujaga tu wakiangalia sehemu za mbali, ndio wanaangalia watu wako na njaa, lakini hata hapa kwetu mashinani wengi wetu wanalala njaa. Kwa hivyo watu waje waangalie, wache kuja kuangalia kwa soko tu, kwa sababu soko kuna vitu na hawana pesa za kununua, na wengi wetu wanalala njaa.
Haya, anasema kwamba hali ni mbaya, anasema kwamba bidhaa kama hizi wateja hawafiki kama inavyostahili, manake anasema bei imeenda juu sana. Hivyo basi anasema kwamba wao wangetaka kama inawezekana serikali iwe na mpango wa kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata hela. Na nataka pia tuweze kuzungumza na mmoja tu watu ambao anauza bidhaa ambazo zinatoka shambani zikiwa ziko fresh ama zikiwa tu jinsi vinavyotolewa ama vinalimwa, ili tuweze kujua wao biashara yao iko vipi, na pia tuweze kujua watu wananunua na kama kila bidhaa mtu anayetaka ataipata. Na tutazungumza na mama mmoja hapa tuweze kutueleza biashara yake iko namna gani. Anataka uniambie unaitwa nani na uniambie biashara iko vipi, bidhaa hizi bei imepanda ama imesalia vile inakuanga kawaida.
Kwa majina naitwa Catherine Maina. Biashara iko chini sababu vitu iko juu sana, bei yake iko juu. Kwa hivyo hata watu wanunui mzuri, sababu ukikuja ukiambia mtu kama nyanya ni 100, anataka ya kiwango ya chini, lakini iko juu, huwezi ukauza chini ya 100. Kwa hivyo biashara iko chini.
Na labda kuna bidhaa ambazo labda mnauzanga kila siku lakini sasa hazipatikani, labda ukienda kununua wewe huzipati.
Zinapatikana lakini si mingi, haipatikani kama zamani. Kama kitu kama Gojet inapatikana kidogo sana na bei yake pia iko juu.
Naam, asante.
Anasema kwamba bidhaa mbalimbali zinaendelea kuadimia na anasema kwamba bei imepanda sana, mara, mara, mara vitu zingine zinakuwa bei ni maradufu. Alikuwa amesema kwamba kwa mfano kama vitu kama nyanya kama vinavyojulikana hapa, utakuta kwamba bei imeenda maradufu. Hivyo basi inabidi mtu ambaye amefika hapa na labda shilingi 100 anunue nusu ya vitu ama bidhaa ambazo angenunua hapo awali, wakisema kwamba wao wanaona kuna shida, manake mvua haifiki. Hivyo basi hata wakienda kununua bidhaa katika mashamba wanakuta kwamba bei imepanda na pia vitu ambavyo wanapata ni vidogo ama ni vichache. Hivyo basi wanaomba tu labda serikali kama inaweza wasaidia kuhakikisha kwamba kila mtu anapata pesa, lakini pia zaidi ya hayo, maanake mvua ni kama watu hawajui itafika lini, labda kuwe na mipango ambayo itahakikisha kwamba hata wakulima wakati wa kiangazi kama huu wanaweza endelea na ukulima wao, ili watu ambao wanaishi katika miji kama huu kwa mfano, ili waweze kupata maisha ama gharama ya maisha haibadiliki sana kutokana na kiangazi. Kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.
Na mwanahabari wetu.